Mizimu, wewe hutaenda. Haleluya! Au toa chakula tu, wewe hutaenda kule. Toa chakula ili sisi ndio tutakao kwenda kule kwenye matambiko, na wewe unakubaliana nao, unatoa kile chakula. Ukishatoa chakula, manake umejiungamanisha na wao, umejiungamanisha katika matambiko yale wanayoyafanya, umejiungamanisha katika ile kazi ambayo wanaifanya wao. Kwa hiyo na wewe unakuwa miongoni mwa wale ambao wako kwenye matambiko yale. Haleluya, haleluya! Na ndiyo maana yule mfalme alikuwa anamwambia Danieli na wengine kwamba wale chakula cha mfalme, maanake wao pia wajiungamanishe na mambo ya matambiko ya kule Babeli, kwa sababu alikuwa anawaita wachawi, anawaita waganga na wengine wote ili wakale tambiko. Kwa hiyo yule Danieli akawa na hekima, akasema wewe hicho chakula kiache, tupe tu mtawi ni wamenawiri, yani kiafya cha kawaida, lakini kumbe yule Danieli alishaingia kiroho zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa alipokataa akasema tujaribu kwa muda wa siku ngapi? 10. Kweli walipokaa kwa siku 10, ndipo sasa yule mnaniwa aliyeagizwa kwamba awatazame wale vijana walivyo wanene, walivyo nawiri, awaangalie. Alipowatazama akakuta kweli wanapendeza kuliko wale waliokula chakula mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu aliwatetea katika hilo, aliwatetea.